Waona wageni pale Yanga Sports Club wakiwa wanaingia na basi lao pale kwa ajili ya kuja kumenyana na Namungo Football Club ambao ni wenyeji wao katika ligi kuu ya NBC. Tayari Namungo tumeshashuhudia hapa walishaingia, lakini hapa sasa hivi naona gari ambayo imebeba wachezaji wa Yanga lakini pia na benchi la ufundi ndio wanaingia hapa katika uwanja wa Ilulu kuweza kuhakikisha kwamba wanakuja kuzikamilisha zile dakika 90 za menyano kweli kweli na wauaji wa kusini Namungo Football Club. Basi hilo hapo linasogea mdogo mdogo kabisa huku likiwa limesindikizwa kuja katika uwanja wa Ilulu Lindi mjini kwa mara ya kwanza. Namungo Football Club wanakuja kumenyana na Yanga Sports Club katika uwanja wa Ilulu. Wote Namungo pamoja na Yanga katika uwanja huu sio wageni sana, kwa sababu walishawahi kutumia uwanja huu, lakini kwa Namungo na Yanga wao kukutana katika uwanja wa Ilulu ndio mara yao ya kwanza kuja kukutana katika uwanja huu. Lakini kama utakuwa unakumbuka vizuri kwamba Namungo akikutana na Yanga mambo huwa yanakuwa ni bulbul, wenyewe wanasema hivyo. Hey, watoto wa mjini wanasema hivyo kwa sababu huwa wote kila mmoja anamkamia mwenzake kuweza kuhakikisha kwamba haoni lango lake. Namungo huwa anakamia Yanga kuhakikisha kwamba hawaoni lango lao, lakini pia Yanga huwa anakamia Namungo kuhakikisha kwamba hawalioni lango lao. Hali ndio iko hivyo. Basi hilo hapo linasogea kabisa wakiwa wamesindikizwa na gari ya polisi. Basi limefika hapo, tunaona limebeba wachezaji wa Yanga, lakini pia benchi la ufundi. Ndivyo ambavyo wamewasili katika uwanja wa Ilulu. Lakini pia shangwe unalisikia kwenye uwanja. Uwanja umetapika, umejaa watu kweli kweli. Washabiki hawachoki kuzungumza, kuonyesha ile furaha na kushangilia kuhakikisha kwamba wachezaji wao wameweza kuwasili salama katika uwanja wa Ilulu. Hivyo ndivyo ambavyo wachezaji wanamuona Jose Moloko huyo akiwa ameongoza msafara. Naona hapo ndivyo viongozi mbalimbali, benchi la ufundi wanashuka hapo kuenda kuhakikisha kwamba wanamenyana vizuri katika uwanja wa Ilulu. Kwa mara ya kwanza Namungo pamoja na Yanga wanakutana katika uwanja wa Ilulu, ikiwa ni ule mwendelezo wa ligi kuu ya NBC. Bakari Nondo Mwamnyeto ndio huyo hapa anashuka hapo sasa hivi na shangwe ni kama hiyo unasikia Heritier Makambo, mzee wa kuwajaza naye ameshuka hapa katika uwanja wa Ilulu. Ndivyo hivyo ambavyo tumeshuka hapa, lakini pia Juma Shabani ameshuka, Cedric Kaze naye kama hivyo anashuka kwenda kuhakikisha. Saido Ntibazonkiza, Jezi Morocco huyo hapo ameshuka, lakini pia tunamuona mzee wa tita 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 huyo hapo anashuka, Fiston Mayele, Abdallah Shaibu Ninja. Ndivyo ambavyo wameshuka wachezaji wa Yanga, lakini pia na benchi lao la ufundi kwenda kumenyana na Namungo wauaji wa kusini hao. Yani Kibanga moja kati ya wachezaji ambao ni kivutie sana katika ligi yetu hii ya NBC. Lakini pia nimeona Dickson Job ameshuka huyo, Kibwana Shomari, shangwe lote liko Adayum Salum, wote wanapata shangwe la kutosha. Faisal Salum mtoto wa Zanzibar, zao la Zanzibar, kipenzi cha washabiki wa Yanga, ndivyo ambavyo ameshuka hapo sasa hivi. Anakwenda kujiandaa kwa ajili ya kukabiliana na Namungo. Mambo yako vizuri katika uwanja wa, lakini tunaona Djigui Diarra kipa ambaye anadaka mpaka mishare, ndivyo ambavyo na yeye ameshuka kwenda kuhakikisha mambo yanakuwa vizuri kabisa. Lakini huyo ni kocha viungo, lakini pia Nabi, coach Nabi anapokea shangwe la kutosha kutoka kwa washabiki wa Yanga, naye ndivyo ambavyo na yeye anapunga mkono kuashiria kwamba nimekubali, wananchi mmeitika, sitoangusha, niko pamoja nanyi. Ndivyo ambavyo ameonyesha ishara ya kupunga mkono, kumaanisha ya kwamba yuko vizuri na amekubali kabisa kwa wananchi kujitokeza hapo. Tayari tumeshashuhudia timu zote mbili kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC. Namungo ambao ni wenyeji wanakwenda kuwakaribisha Yanga Sports Club. Tayari timu zote zimeshawasili katika uwanja wa Ilulu kwenda kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Mpenja TV tuko hapa kuweza kuhakikisha ya kwamba upitwi na chochote, tutakuletea kuanzia mwanzo wa mchezo lakini mpaka mwisho pia wa mchezo. Mimi naitwa Jane Gishai, mwenzangu kule nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Unaweza ukatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kote huko kwa jina moja tu la Mpenja TV. Lakini nataka nikukumbushe ya kwamba Mpenja TV tumepigwa tafu ya kibabe zaidi. Tafu ya kibabe zaidi na Jeff Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji wa malori aina ya Power, lakini pia mashine aina ya XCG. Lakini nataka pia nikukumbushe Merere Sportswear ambao wanapatikana pale pande za Kariakoo, ndio ambao wanatupiga tafu, wauzaji wa vifaa vya michezo mbalimbali, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. K4 Security, hawa ni mabingwa wa ulinzi bora na salama. Endelea kufuatilia Mpenja TV.